Ni furaha. Hiyo sio kukasirika. Director J.
Yes.
Habari.
Mzuri sana.
We, Bella. Habari hata hapo kwa kamera.
Nzuri.
Uko sawa kabisa?
Niko salama.
We. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi. Eh? We.
Yenyewe Kenya.
Ai, ai.
Hey.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nakuabudu. We.
Nani unakuja kunidanganya na maua?
Ai, ai, ai,
Mimi si mtoto nidanganya na maua.
Hata si maua. Iko sasa ile original.
Ni flower.
Wacha hivyo tu. Wacha hivyo tu.
Unafikiri unaweza nibebea akili?
Wacha, wacha, wacha.
Unafikiri unaweza nibebea akili, eh?
Wacha hii.
Na mtuma karatasi.
Wacha hii.
Hisi.
Wacha. Hii usiguse. Iko ingine inakuja.
Hey. We.
Hii wacha kwanza tuweke.
Enyewe tutajionea maneno.
Hii inakuja. Hii inakuja baadaye. Hii sikupei sahi. Hii sikupei sahi, sikupei sahi. Inakuja baadaye. Imeiweka hapa.
Basi unaona kama huyu mtu ako nomo. Huyu mtu hayuko sawa.
Utaona.
Unajua wanafanya hii kitu inakuwa ni kama kitu yenye iko serious. Sasa hizi ni nini?
Usimulike na kamera. Bella, usimulike hiyo na kamera. Wacha tu naitoa pole pole.
Ah ah. Wacha ni kufanyanga vitu zenye ni kama hii kitu iko serious.
Niambie ni nini iko hapa?
Shosho yako.
Niambie. Unajua shosho yangu vile ni mzuri. Hiyo sasa umesema vizuri. Shosho yangu, kama si shosho yangu, wewe wacha tu. Shosho yangu ni mzuri. Hapo leo ndio umesema kitu ya muhimu. Shosho yangu. Hiyo ndio muhimu kabisa.
By the, unaona pasi hii kitu mnafanya ni kama kitu by the way, ni kama kitu yenye iko serious. Wacha kuchanganya watu. Ah. Hata mnanimbua sasa.
Si, utaona?
Hmm?
Kuja.
Wacha ni she's the first
Eh?
Ah, no, unajua ni
lady.
Ah, wewe hufai kuona.
kuchanganya watu. Unaona hata venye anavaa kama mtu mwenye ameruka
Hufai kuona.
Eh?
kichwa.
Leo nimekuwa nje kwa raha
Mhm.
Umevaa aje?
zangu.
Unakaa kama mtu mwenye ameruka kichwa.
Leo nimekuwa nje kwa raha zangu. Hakuna yule mtu ananisukuma.
Ah, ah, wachani kufanya hii kitu ikuwe ni kama kitu yenye iko serious. Ama unafikiria roho yangu inafurahia sana? Saa hii ni nini?
Nitoe. Nitoe.
Wewe ni nini?
Enyewe ulisema nani alikuwa ako hapa ndani?
Nitoe.
Nani alikuwa hapa ndani?
Nitoe.
Shosho yake.
Ulisema shosho. Nimeona jina. Si hiyo ni shosho ama namna gani?
No, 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 no.
Susu.
Ni kuka yake.
Si ndio? Simeandika hiyo.
Wacha niweke.
Ni kuka.
Ksuksuu.
Hii si shosho.
Sure.
Hey.
Sure.
Hebu mulika vizuri. Lakini ni hiyo umeona yenye iko ndani hata hujui.
By the way, achani kufanya vitu sikae ni kama ni mchezo tuko nayo.
EZEKIEL.
Ah.
Leo, leo, leo ni leo. Msema kesho ni muongo.
Sasa hii ni nini?
Nimekuja. Wacha usione.
Acha kunipima.
Usione, usione.
Aki unanipima.
Ah, wacha kwanza, wacha kwanza. We.
Kumbe EZEKIEL anakuwaga romantic hivi.
Nasa.
Eh?
Unajua?
Ah.
Unajua?
By the way, unajua wale mnafanya hii kitu inakuwa ni kama peleka mavitu zako na aki mnafanya hii kitu inakaa ni kama kitu yenye yani ni kama tuko kama na mchezo ama ni kama tuko na nini hapa.
Bella usishike. Unashika hiyo? Wacha.
Ah.
Wacha. Nianzie gani? Sasa wacha.
EZEKIEL, leo ni siku yako.
Leo, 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 leo niko hapa.
Mm.
Ni rafiki yangu.
Ah, ah, unajua Mela, unaona hawa watu?
Jay sasa ni rafiki yangu. Wewe niambie nianzie gani?
Hawa watu wanafanya ni kama kitu yani
Wewe sema ile mzuri unaweza ona nianzie gani?
Hiyo sijaiona vizuri. Sasa vile umeweka kwa heart hivi, hebu mkaribishie. Juu.
Na hii.
wacha kuchanganya watu.
Eh.
Mimi usinikastaki hizo vitu zako.
Niangalie. We.
Rose amesmile.
Eh, Rusa amesmile leo bwana.
Lakini hamujaona ni nini kwa hapa.
By the way, acheni kufanya hii kitu inakaa ni kama mchezo.
Hamujaona. Atajifungulia yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Amfungulie, wewe ndio unafaa kufungua.
Wewe
Fungua bro.
Haki mnafanya hii kitu inakuwa ni kama mko na mchezo.
Bera,
Fungua.
Hii kitu ni kitu gani?
wacha hii vitu ya mguu inanichokesha. Nimeokota hapo nje. Nimeokota, si msichana ameenda wapi wa kazi. Nimeokota hapo nje kwa nyumba nikavalia.
Kwani kukuwa na viatu?
Nimetoa, nikavalia kinyasa. Nimetoa.
Huyu mtu amechanganyikiwa, huyu mtu hayuko normal.
Nimetoa. Nimetoa.
Sasa hizi ni vitu gani nakuja kufanya hapa kwa kamera?
Wacha kamera ni nini?
Unajua unataka kuonyesha watu ni kama
Kamera, wewe ni zaidi ya hii kamera. So hakuna kitu ile naweza kosa kufanya na wewe eti mimi naogopa kamera.
yeah.
Wakati nilikuoa ni watu wangapi walijua? Maelfu ya watu wangapi?
Lakini si unataka kuonyesha, unajua ni kama mnafanya hii kitu inakuwa ni kama mko na nini hapa.
Ngoja.
Ah.
Unajua natoa?
Si utoe amekutoe.
Wacha nisimame kwanza. Yes.
Acha mgeni fala.
We.
Sijaicheka kama leo.
Leo hata sijaona Rosemary akicheka. Leo nimeona amecheka leo.
Wow.
Ah, unajua huyu ni mtu ni kama anakuwa comedian, ni kama anafanya vitu zenye
Nisaidie hiyo kitu. Hiyo iko kama manyoya hii.
Hii.
Hiyo nisaidie hiyo.
si ni kama sina nini.
Eh.
Ah, basi acha kusumbuliwa na
Nisaidie hiyo.
Ah, we mpe tu kwa raha zake, mpe tu.
vitu zingine. Ah.
We. Amekuwa smart.
Eh.
By the way, mimi niko serious. Je, mnifungulie mimi niende. Sitaki vitu zenye mko nazo hapa.
Amekuwa smart.
Unajua nataka kujifanya comedian ndio muone ni kama amekuwa mtu mzuri sana.
Sasa hii ni smart.
Eh.
We. We wacha.
Ah, wewe acha kuniletea vitu zako hapa. By the way, mnajua mnaona nikicheka mnaona kama nafurahia sana.
Unanipenda. Unanipenda.
Nakupenda uko na nini?
Unanipenda.
Nini uko nayo ya kupendwa?
Hallelujah.
Ng'ombe haijui kupenda. Ha.
Hai. We.
Ah, mimi sitaki vitu vingi hapa. Unajua tuko ofisi, kwa ofisi ya pasta, mimi sitaki story zako.
Pastor ananielewa. Hiyo ni furaha.
Eh.
Mchungaji, hiyo ni furaha tu.
Mm.
By the way, unajua unaona nikicheka unaona ni kama
Sina ubaya. Hiyo furaha ndio imeniweka kwa hivyo. Please.
Peace.
Sasa pastor ulikuwa unajua hizi vitu ndio nilikuwa nakuja kufanyiwa. Ah. Sasa hizi ni nini? Ah. Pastor ulikuwa unajua hizi vitu zenye alikuwa anajua anakuja kufanya alikuwa amekwambia?
Rose, acha tu.
Najua ulikuwa unajua. Ulikuwa unajua.
Tulia tu. Tulia Rose kwanza.
Ah, nje unajua hata wewe nje ona hii hata hii kucheka.
Hiyo najua iwezi kuwa zawadi.
Hii vitu mnacheka hapa ni kama yani ni kama hakuna kitu mnaona kama iko serious.
Hapana Rose.
Mi kwanza ni mimi ndio naumia. Huyu si alinifukuza kwake na akabaki na msichana pale. Wewe uko kwako, pastor ako kwake, Bella ako kwake. Mimi ndio naumia hapa na hizi mavitu hapa. Ah. Mimi wacha kunipima akili sasa. Wacha kunipima.
Pastor, nikuonyeshe.
Muonyeshe mkate.
Kwani naona hii ni kama nini sasa?
Wacha nimuonyeshe. We, unani we.
Kitu ya 50 bob.
Unajua ni nini? Unajua ni nini?
Makaratasi.
Wewe ni mama ya watoto.
Kwa hivyo
Hii ni zawadi nakupatia. Anytime unaitumia unanikumbuka.
Yes.
Hiyo.
ng'ombe haiwezi kumbuka.
Siku ile anaitumia ananikumbuka.
Mm.
Na anakumbuka siku ya leo.
Ng'ombe haiwezi kumbuka. Lakini basi uniambie mlikuwa mmepanga hii kitu na nini?
Hata sisi tunasubiri sana tuone amebeba nini.
Mm.
Acha, wacha hii inafunika kamera.
Tunasubiri sana.
Ah ah. Nje ni kama hata nje alikuwa anajua hii story. Unajua sasa kila mtu ako kwake, mtu ako.
Hapana. Wacha.
Mimi ndio nahangaika.
Hapana. Rose.
Mimi nje wewe uko kwako na uko na Bella wako, pastor ako kwake na familia yake, huyu ako kwake na Daniela.
Niko hapa nyuma yako, niko hapa nyuma yako. Hebu hebu wacha. Eh.
Mimi ndio niko hapa nahangaika. Na uache kuniletea hizi.
Hebu shika hii.
Sasa ukitisha vikombe ni hizi utaleta.
Shika hiyo.
Mimi sitaki kuivunja kwa hii ofisi ya pastor, weka na huko.
Angalia hiyo. Hii akitumia anakumbuka siku ya leo.
Ah, heshima muhimu.
Hata isahau.
Juu imekuwa na nini?
We. Na unajua ndani kuna kitu.
Sasa hii ni nini?
Hujaona ile kitu iko ndani na usionyeshane.
Eh?
Please.
Haki tu, heshima tu ya pastor. Heshima tu.
Ah, usiweke hapo, usiweke hapo.
Heshima tu.
Mimi sitaki kuivunja kwa hiyo ofisi tafadhali.
Wacha, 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 wacha.
Ah. Unajua heshima tu ya pastor peke yake.
Basi. Hivyo tu. Iweke vizuri.
Heshima, haki.
Iweke vizuri.
Heshima tu kidogo hivi ya huyu
Please.
Ah, kisimamishe basi, kisimamishe basi.
mchungaji.
Please. Uweke mzuri.
Umekeka vibaya. Weka tu.
Umeiweka.
Acha ikue hivyo.
Je, kikae vizuri.
Hiyo iko mbele ya pastor. Please. Unamheshimu?
Weka tu kikae vizuri.
Siwezi niwafurahisha na uongo.
Heshimu pastor. Heshimu pastor.
Pastor, acha nikwambie.
Na kufanya hivyo sisi tunafurahia. Ah?
Siwezi niwafurahisha na uongo,
Heshimu.
Basi kwa sababu hapa ni kwa ofisi.
niweke vizuri, niwaonyeshe vile tumependana, lakini na ni uongo.
Fanya hivi, kibadilishe hivi, kibadilishe hivi, kikae vizuri.
Pastor, na kuheshimu, lakini hiyo sitafanya. Najua chenye nafanya. Weka na ni vile tuko hapa. Ningeivunja. Unanibebea akili na kikombe.
Haya.
Hauchoki bro. Mapenzi.
Unajua kuna wimbo inasema ya kwamba mtafutaji hachoki.
Ile ikichoka kashapata.
Kwa siweke. Utaharibu vitu mingi ukichoka, utaharibu vitu mingi.
Kweli.
Hata shamba yako ikiwa kubwa na umepanda mimea hapo, utahakikisha imelimwa na imeisha.
Ehe. Ehe. Wow.
Ndio sasa usherekee mavuno ya matunda yako.
Sawa sawa.
Nini nilikuwa napenda kubeba Chris aje hivi.
Tuambie nini juu ya Chris? Mzee anamwongelea Chris kila wakati.
Nilikuwa nampeba hivi. Nilikuwa nampeba hivi. Hivi
Hiyo mwingine ku unabeba.
tukienda church. Hiyo ni upendo. Kuweka hapa hivi ni upendo.
We?
Simama. Simama juu.
By the way, acheni kufanyanga vitu.
Naomba mchungaji asimame.
Unajua vitu zenye ziko serious mwacha. Na pastor, hata nikuambia tu na nakuomba leo, mimi sitaki kuja kwa hiyo ofisi tena.
Wacha Naomba usimame.
Na kwa heshima yako ndio maana mimi nimefika.
Hata wacha hivyo.
Na ni kama mlikuwa mnajua hii kitu yenye nakuja
Usisimame. No, no, no. Usisimame.
Rosemary, hakuna kitu ambacho
kufanyiwa.
Usisimame.
tumepanga kwa ajili yako.
Usisimame.
Nasikia roho yangu vibaya sana.
Kile kitu ambacho
Sasa ile mtu amekufanya kama kifagio, alafu ndio huyo anakuletea makaratasi. Sasa hizi ni nini?
Usisimame.
Eh?
Nataka usimame, please.
Unajua hata Yesu wakati aliuzwa na nani 30 bob, alifanyanga vitu kama hizi. Alikuja akamuaga.
Ulikuwa wakati wa Yesu. Sisi tuko kwa hii wakati. Umeona?
Hata wakati Yesu alikuwa anauzwa, aliuzwa 30 bob. Eh? Na mtu alikuja akamkiss, akamunini, akamuaga, ndio aonyeshane yeye ni nani. Sasa wewe unataka kuonyesha watu venye wewe ni mtu mzuri. Sijui unanipangia magari by the way. Hata
Mwah. Kwe. Please. Please, Rose.
nani, acha kunibebea akili. Unaona kama mimi ni mtoto kusema ukweli?
Naomba. Please.
lakini Rosemary,
Please. Please.
naomba si upokee tu, upokee tu.
Amekubali.
Hakuna kitu napokea pale.
Please.
Siwezi pokea.
Please.
Siwezi hata kwa mandawa.
Please.
Haki. Haki ni heshima tu ya pastor wa ningerarui kitu yote.
Please. Please.
Na tuheshimiane nani? Ai.
Mimi ni bwana yako, si nani? Na nini nini?
Mchawi. Sasa hii ni kitu ya kunibebea akili mimi. Mimi. Hii. Hai. Si ungekuja hata na kifunguo ya gari.
Tangu asubuhi ni wangapi wamepewa hii?
Hiyo ni nini sasa? Nitakula. Hiyo ni nini?
Wewe unaona ni nini umekosa?
Hai.
Niambie ni nini umekosa?
Acha kunipima.
Niambie ni nini umekosa?
Acha kunibebea akili.
Hii ndio imebeba kila kitu yako.
Umebeba nini?
Kanga kichwa. Ah. Nani tuwe Bella, kata hii kitu tafadhali. Wacheni aibu dogo.
Angalia.
Bella, kata hii kitu. Hii ni aibu mko nayo.
Angalia. Please. Please, Rose. Usiniaibishe.
Unaona mimi ni mtoto wa kuchezea hivyo.
Na kuomba usiniaibishe.
Mi hukuniaibisha, mi hujaniaibisha.
Usiniaibishe.
Ng'ombe miguu ya left mchawi.
Ni sawa. Ni sawa, nimekuaibisha, lakini hata Biblia inasema usilipize mabaya kwa mabaya.
Hakuna kitu nalipisha mimi.
Sasa wewe unataka kulipisha mabaya kwa mabaya? Yeah? Nakuuliza, hebu wewe niambie, unataka sasa nijibu hiyo.
Ah, nimekuwa msoft sana. Nimekuwa msoft sana.
Unataka kulipisha mabaya kwa mabaya?
Mi si kale kamama ulikuwa umezoea.
Wewe ni wangu.
Ah ah.
Wewe ni wangu.
Kamama ka kanisa kenye umezoea ka soft. Yaani hata ukinifanyia kile hakuna kitu unaweza nifanyia nitoke. Ah. Mimi si kale kamama ulikuwa umezoea. Ah.
Chukua hii basi.
Hii sasa mimi ni mtu wa kudanganywa na hii kweli? Hii ni nini?
Unaharibu. Unaharibu.
Naharibu ni sasa ni nini niko hapa?
Unataka kurarua?
Ah. Heshima tu ya pasta. Heshima. Wala tungekuwa huko nje. Sasa ingekuwa nimerusha huko kwa sewage. Huko huko. Heshima tu kidogo tu. Inatoshana hivi.
Hii ni yako.
Mimi sitaki maua. Nipeleke wapi maua? Sasa nani? Tuheshimiane tafadhali. Tuheshimiane. Tuheshimiane, tuheshimiane. Mimi sina ubaya na naheshimu pasta wangu. Ndio maana unaona ananiita na kuja. Si heshima yako. Hata unafaa umbaie, sijui unaweza mbaia, ninafaa hata umbaie kama gari.
Umekataa. Umekataa maua yangu.
Kwa si yeye ndiye anafanya nifike hapa.
Umekataa.
Ati nimekataa? Ah, nimekubali.
Nakupatia mara ya mwisho. Uikatae.
Kwa hivyo nikikataa?
Nakupatia uikatae.
Wa!
Kataa.
Mnafanya vitu zinakosa kukua serious. Shika vitu zako.
Ikatae.
Ah. Mnafanya vitu ni kama by the way, ni kama tuko na mchezo. Ni kama hatuna kazi ya kufanya.
Zote, zote, zote umeziweka pale.
Eh, nimeweka.
Rosemary, naomba ukampatie mume wako heshima hata kama alikukosea. Mpe tu heshima.
Pasta nampea heshima
Okay.
Sasa
ndio maana niko hapa.
Kama hutampa heshima yako mwanamume, mume wako, mpe tu heshima yeye kuumbwa kwa mwanamume.
Nifanye aje?
Naomba
Nimfanyie aje?
usirushe vitu vile umerusha hivyo. Naomba usifanye hivyo tena. Ni ili mregeshe tu kwa mkono wake, lakini usirushe.
Nampatia, tunaona nampatia anaenda huko.
Ulinisamea?
Mimi nimekusamehe kabisa.
Unisamea makosa? Na unanifanyia hivi?
Nimekusamehe. Nimekusamehe.
So unafikiri aje?
Hakuna kitu nafikiria. Sasa akili imelala.
So unifikirii chochote kuhusu mimi?
Ah.
Watoto unaniletea
Ni watoto unataka?
wakifunga shule.
Si unajua penye wako.
Uliweka vikwazo shule. Kuna siku nimeenda, umeweka vikwazo shuleni.
Hao watoto unajua wanaishi wapi?
Nilienda kuwaona shule. Huko uliweka mtu yeyote asikuje kuona watoto hata kama ni baba yao. Kwa nini ulikuwa unaandika hivyo?
Si ni tabia yako.
Eti mimi siruhusiwi kuona watoto na ni wangu.
Si ulisema si wako, si ulisema huwataki, ulisema huna watoto.
Okay. Mchungaji, mimi nimefanya yangu kwa moyo mzuri na sina roho mbaya. Sahii mimi sina roho mbaya. Tutaenda kwa nyumba.
Unanibebanga aje? Nataka kunibebea akili. Unajua pasta, kuna vitu zingine za kiutoto.
Tukitoka hapa nakuuliza.
Pasta, hebu nikuulize.
Anachukulia kitu rahisi aje?
Chukua hiyo funguo ni yako.
Shika vitu zako. Unajua pasta, acha nikwambie kitu eh. Hii kitu yani inachukuliwa ni kama tuko na mchezo hapa. Yani ni kama kitu yenye iko rahisi hivyo, unaona? Vita inatokea, kila kitu inatokea, unafurugwa, unatupwa nje, hauna mbele, hauna nyuma. Eh? Kutoka hapo ndio huyo Daniel amepotea. Sasa mimi ndio naletewa maua, ndio nirudi kwa nyumba. Ai.
Rosemary,
Hii ni process.
naomba niingilie.
Hii ni kitu imeshikana mpaka na wazazi
Ndio, ndio.
Umeamua, nakuuliza, umeamua kuniaibisha mbele ya pasta?
kwetu, wazazi wako. Kwao wazazi wote wanajua tumeachana.
Nakuuliza.
Huku kwetu kumewaka moto. Nini mi mwenyewe mi ndio niko huko nje.
Nakuuliza.
Alafu unakuja kunibebea akili.
Nakuuliza, umeamua kuniaibisha mbele ya pasta?
Kukuaibisha ndio kusema nini?
Tutaenda kwa nyumba? Nakuuliza leo, tutaenda na wewe kwa nyumba?
Mimi tunaenda. Hai. Mrs. Available. I'm here. We are going. Yeah. Okonjasi inaenda.
Chukua hizi basi. Kama unanipenda, unanipenda. Nakuuliza unanipenda wewe?
Mimi sitaki kuongea vibaya tafadhali. Sitaki mambo mingi. Unaona kama hii kitu iko rahisi aje? Yaani mimi ni kama kitu kakupepeta tu. Upepo ikikuja na kupeleka hivi, ingine ikikuja na kugonga hivi. Eh? Ukitaka unanirundia, ukitaka unanitupa. Ah.
Simama nikwambie. Simama nikwambie.
Pastor, mi naomba tu tafadhali. Mi usiniguse. Please. Hii kitu wachani kuchukulia venye mnaona. Mnaona ni kama ni kitu rahisi sana. But sio rahisi venye mnafikiria.
Sasa wewe ndio unaifanya iwe ngumu.
Unafanya mpaka kijana huku usiwi kama nyewe unalipa hao vijana, kijana ananipigia simu kunithreat. Eh? Ai. Ati Daniel ako wapi? Wewe unanipigia simu kuniuliza Daniel ako wapi? Ndugu yake Daniel ako wapi? Kwani tulikuwa tumemuoa mimi na wewe?
Mimi nilikupigia simu.
So akitoka kwako anakuja kwangu? Ah.
Nilikupigia simu lini?
Si siku nyingine hapo ulikuwa unaniuliza kama Daniel ako wapi? Ah.
Sasa unashika mambo imepita. Ndio nasikilia mpaka sasa hii.
Unaona kama hii kitu ni rahisi hivyo eh? Tutoke hapa, kamefukuzwa huko, msichana ameletwa, we kaa huko, we ni takataka, kaa na watoto huko, eh. Hiyo siku ingine maua, turudi kwa nyumba. Sasa mimi ni mtu wa kubebea maua. Ati unibebe na maua au unibebea akili tuende kwako.
Mchungaji. Sasa mimi nimemaliza yangu. Maua yake ndio hii, na akiona achukue, akiona asichukue ni juu yake. Mimi nisamletea. Nimemfikishia ile ilikuwa ndani mwangu. Hata sina kitu kingine na sina jambo. Na this time sitakujibu vibaya na sitakuongelesha vibaya. Ukisikia ni vizuri uniongeleshe vile unataka, it's okay. Ukisikia vizuri ulipize mabaya kwa mabaya, niko sawa. Still wewe ni mke wangu.
Daniel akitokea hapo utaongea venye unaongea. For example atokee from nowhere.
Mimi ninaongea na wewe.
Nikuuliza tu nauliza, nikuuliza nauliza.
Mimi miaka yote tumekaa hakujakuwa Daniela. Sasa wewe, mimi naongea na wewe kama vile tumekuwa tukiongea kutoka hapo miaka imepita.
Alitokea wapi?
Umesikia? Miaka hiyo yote uko unaniuliza hiyo swali ya Daniela.
Unajua
Sasa hivi na hiyo nataka usahau na usiniulize hiyo tena.
akitokea utaongea hivyo.
Anatokea wapi?
Kuuliza tu.
Anatokea wapi na wewe ndio huko?
From nowhere. Mi niko wapi?
Si wewe ndio huyu? Wewe ni mke wangu. Eh? Nani atakataa?
Nani acha kupretend?
Eh, wewe ni mke wangu.
Acha kupretend.
Eh? Wewe amuka nikwambie. Siwezi fika hapo.
Hii kitu hata inambo.
Nakuuliza, umeona vitu nimevalia nikikuja hapa?
Umevalia umeokota wapi?
Ah, unaona hizi?
Umeokota wapi?
Simekuwa hapo nje kwa corridor, kwa nyumba. Eh?
Sasa inanihusu.
Nisavalia vitu kama hii.
Inanihusu aje?
Eh? Unajua hiyo nyumba mimi nakaaje?
Inanihusu aje?
Ha?
Na unaona kama unajua mnafanya hii kitu inakaa, by the way, mimi hata nasikia kumboeka kabisa, Director J. Hii kitu inafanya namboeka kwa sababu hii kitu inafanywa ni kama kitu yenye ni kitu yenye iko serious.
Ngoja. Unafurahia nikihangaika? Unajua kwa kamsichana kametoroka kwa nyumba. Sasa unakubali mimi nikihangaika? Ukiwa.
Siwezi kubali uhangaike.
Ngoja nakuuliza.
Siwezi. Ah.
Mama ya watoto wangu, unakubali mimi nikihangaika?
Ah, ah. Siwezi.
Ngoja. Nahangaika ukiwa hai? Nakuuliza, nahangaika ukiwa hai?
Unataka niende kwa kaburi ndio usihangaike?
Wewe.